Yesu akawa na wanafunzi wake, na ikafika mahali akaamua kujitenga na wanafunzi kwa ajili ya kumwita Mungu. Walipoenda bila Yesu hawakuwa na imani, walikuwa wanaenda hawaelewi kitakachotokea na mahali wanaenda, wanahofu tu. Kuna watu katika nyumba ya Mungu wanaenda bila imani ya Yesu. Kuna watu ndani ya Mungu ama ndani ya kanisa wanaenda lakini wako na hofu. Je, usinenda kwenye nitapona? Hivi mimi niliombewa, ukweli nimepona ama sijapona? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Leo nataka nikwambie kulikuweko na wanafunzi ambao Yesu aliwaambia nyinyi ingia kwenye chombo mtangulie, lakini walipoingia walikuwa na hofu, hawakuwa na imani na Bwana, hawakuwa na imani na mahali wanaenda, hawakuweka imani kwamba Mungu atatupeleka vizuri na tufike salama.
Amen.
Wao walikuwa wanataka waende na Yesu. Na hata hapa tulipo na katika makanisa ya sasa kuna watu ambao wanataka waende pamoja na Yesu akiwepo wakiona, lakini utakapomwambia wewe umepona hawezi akaamini. Wanaweza kuambiwa wewe sasa fanya kazi ya Bwana maana Mungu amekuchagua, hawezi akaamini. Anataka Mungu aje amwambie mwenyewe, wewe Matindi tunaombe na kuchakora baba takora ndegasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo huo mstari wa 22 unazungumzia habari ya Yesu alipowaambia waende na akawalazimisha. Ndio maana hata sasa hivi watu kama umeamini, mimi sitakuwa mtu wa kuombaomba, mimi sitakuwa mtu ambaye ninakaa bila kufanya kazi ya Mungu. Ninaamini kwamba haya nitayafanya. Hata unaweza sema kwa imani, mimi naona hapa mko na fungu, kuanzia hapa mpaka kwa mama mchungaji pale ni vigai vingapi? Kwa imani nitanunua, yawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana makofi. Lakini wanafunzi walipoambiwa waende hawakuwa na imani, wakaenda wakakaa kwenye chombo bila imani. Pasipokuwa na imani, shida ndio hiyo sasa inatokea. Watu wanaomba na Yesu. Yesu amewaambia waende, walijaribu kama wanakataka, walazimisha. Alafu wakati ambapo wamepata shida, Yesu ndio huyo anakanyaga kwa maji, anaenda kwenye bahari. Biblia inasema kwamba walipomuona wakasema ni kivuli, wakaanza kuwa mahofu, wakapiga yowe. Bwana asifiwe. Wakati mtu anapoenda kusaidiwa, anaanza kulia na kupiga yowe, anajaribu. Ni kumaanisha kwamba waliogopa, wakajaribu kama vile wanaweza wasaidiwe na mtu mwingine, maana huyu Yesu na walisituka sana na yeye. Kwa hiyo kuna msaada mwingine ambao walitaka, wakaanza kupiga yowe. 27.
Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope.
Yesu akawaambia sasa, kale bano bali ba igamba tebigano, msifadhaike, ni mimi, msiogope, jipeni moyo. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, mnaogopa nini? Hakuna kitu kingine kinaweza kutembea juu ya maji ila ni mimi ninatembea ili niwaokoe, maana nimeona imani yenu haiko sawa. Sasa nimekuja mwenyewe ili niwasaidie. 28.
Petro akamjibu akisema,
Petro baada ya Yesu kuambia msiogope, msihofu, ni mimi. Petro ndio huyo sasa anajitokeza. Alisema aje?
Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka sasa uangalie hapo, kuna kitu ambacho nataka unotice.